Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Esta Emmanuel Masanja. Nampenda Bwana Yesu. Na Bwana Yesu amekuwa rafiki yangu kila wakati. Amekuwa akinitembelea na kunifundisha mambo tofauti tofauti katika hii dunia yanayoonekana na yasiyoonekana. Nataka nizungumze kwa habari ya madhara ya uzazi wa mpango. Nakumbuka kipindi kile Yesu Kristo alinitokea, nilikuwa katika maombi. Akaniambia hivi, nataka kuzungumza na wewe kwa habari ya wanadamu wanavyonichukiza. Yesu Kristo aliniletea dawa, sindano za vidonge na vitu vingi ambavyo vinazuia mwanamke kubeba mimba. Jambo la kwanza analochukizwa nalo, akaniambia ya kwamba haya yote wanadamu wametafuta kufanya vile kwa sababu tendo hili wameligeuza kuwa starehe na sio asili yake. Akaniletea mwanamke ambaye ameathirika na hayo madawa. Niliona mwanamke anapochomwa zile dawa, kuna baadhi ya vitu kwenye mwili wake mwanamke zinaenda kuharibika, na matokeo yake ni kama zile dawa zinaenda kuua mfumo fulani ili kisitokee kitu fulani. Mfano wa namna ile. Akaniletea mwanamke huyo ambaye ameathirika. Niliona kwamba yule mwanamke yule niliyeona alikuwa anatumia dawa za kumeza, zilikuwa ni vidonge. Nikaona yule mwanamke kila alipokuwa anakunywa zilikuwa zinaenda zile dawa zinazunguka kwenye mfumo wa mayai, kwenye ile mishipa inayosababisha mayai yapefuke. Niliona kabisa, na niliona mwanamke ana milija upande wa kushoto na upande wa kulia, na nikaona zile dawa zinaenda kushughulika na ule mfumo unaosababisha yai lipefuke na mwanamke apate ujauzito au aingie kwenye siku zake. Nikaona zile dawa zinaenda kunyausha, zinasababisha ule mfumo usifanye kazi kwa namna ya kupefusha, zinanyausha yale mayai, badala yai lipefuke linanyauka. Akanipa mfano, kwa mfano yule mwanamke niliyemuona kwenye yale maono, nilimuona yule mwanamke siku zake zilikoma wakati anatumia hizo dawa. Na baada ya hapo Yesu akaniambia ya kwamba nikaona sasa yale mayai yaliyokuwa yananyauka na ule mfumo kuharibika, yani ni kama mfumo unachanganyikiwa, unakosa mwelekeo wa kiuumbaji. Nikaona ndani yake kumetengenezeka vitu kwenye ule mlija, niliona vimetokea vitu kama vinavyozuia, vinavyosababisha, yani kumetokea kama, yani ni kama vitu, yani ni uumbaji mwingine ambao umetokea. Nilipoona hivyo, baadaye nikaona yule mtu ameathirika. Nikaona ile milija. Niliuona mfano siku hiyo niliona upande wa kushoto ule mlija ulisinyaa. Na baada ya kusinyaa ulisababisha maumivu makali sana. Ndipo nikaona baada ya siku yule mwanamke ilitokea kwenda kwenye siku zake kwa mfululizo. Baada ya pale akaonekana na kansa ya kizazi. Lakini hiyo kansa ilitokana na hayo madawa ambayo yametengenezwa na watu ambao walikuwa wanafikiri lile tendo ni maalum kwa starehe. Lakini Mungu akanifundisha, akaniambia kwamba lile tendo haliko kwa ajili ya starehe tu. Liliwekwa na Mungu kwa makusudi maalum kwa ajili ya kuzalisha, haliko kwa maana ya starehe tu. Lakini kitu kingine Akanifundisha. Baada ya pale akanitoa kwenye habari ya madawa. Yesu Kristo akaniletea binti mdogo aliyekuwa na umri wa miaka kama 12 mpaka 17 hapa. Yule binti nikaona kabla alivyoanza tu kupefuka, Yesu akanifananishia yule binti anafanana ni kama mti ambao tayari unachipua, unatoa maua, lakini haujaanza kutoa matunda. Anafanana vile. Akawa ananipa mfano kwa namna ile. Baada ya pale yule binti niliona alianza kufanya mahusiano na wanaume tofauti tofauti. Nikawa nashuhudia kile kitendo, Bwana Yesu ananionyesha namna kizazi kinavyoathirika. Nikaona mlango wa uzazi wa mwanamke yule, wa binti yule mdogo, alivyokuwa anabadilisha badilisha wanaume. Nikaona mji wa uzazi ulikuwa umeshikwa na vimilija vidogo vidogo sana ambavyo kwa macho ya damu na nyama sio rahisi kuviona. Nikaona unavyopata msukosuko ile milija, nikaona inazidi kulegea, ina trade, yani inalegea ile milija, ile mishipa midogo midogo ile iliyokuwa imeshika mji wa uzazi. Nikaiona inalegea, nikaiona inalegea. Lakini kitu kingine nilivyoona yule mtoto wa kike alivyokuwa anaendelea kubadilisha wanaume, niliona pia kupitia asili ya yule mwanaume zile nanili. Yesu akanifundisha akaniambia hivi, hivi vitu vinaenda kuasili mfumo wa huyu binti pia, vinaenda kusababisha madhara. Akaniambia hivi, Mungu alikusudia kila mwanamke au kila mwanaume awe na binti au dada yoyote awe na mume mmoja. Mungu alikusudia kila mtu awe na mtu mmoja. Lakini anavyoendelea kufanya, anafanya hayo mambo, anachanganya changanya wanaume, yeye mwenyewe anaathirika. Baada ya pale yule binti alivyokuwa anaendelea kufanya hayo mambo, akaniambia Bwana Yesu, kunatokea mambo mawili. Jambo la kwanza, binti anaweza akawa kila akibeba mimba, mji wa uzazi unakuwa hauna uwezo tena, haustahimili tena kubeba mtoto. Kuna uwezekano wa mimba kuharibika, au kuna uwezekano wa kuzaa watoto wenye madhara. Lakini jambo la pili, kuna uwezekano huyo mtu anapofikisha umri fulani lazima apate kansa, kwa sababu tayari kizazi kimeshaharibika, kimetoka kwenye uasili wake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale Bwana Yesu alivyonifundisha hivyo, akanichukua pia akanipeleka, akaendelea kunifundisha kwa habari ya uzazi wa mpango. Akaniambia ya kwamba Mungu, na ndio maana Mungu alitaka hili tendo liwe ni kwa maalum kwa ajili ya kuzaa, sio kwa ajili ya starehe. Sasa kwa sababu wanadamu wamefikiri kwamba hili jambo ni kwa ajili ya starehe, ndio maana wametengeneza haya madawa, wametengeneza hiki, lakini wametengeneza namna ya kujiua wenyewe. Akaniambia ya kwamba ukitaka kujua mimi nachukizwa na mambo haya, alikuwa anazungumzia kwa habari ya wanawake, akazungumzia kwa habari ya wanaume. Wanaume wengi pia kuna njia nyingi wanazotumia ili wasipate ujauzito. Wanaume wengine wanafanya afu wanafanyia nje, na wengine wanatumia mipira. Hayo yote ni makusudi ya kulitengeneza lile jambo liwe starehe, lakini halikukusudiwa hivyo, lilikusudiwa ni kwa ajili ya kuzaa. Akaniambia hivi, nachukizwa pia haya mambo. Watu wengi wananitenda dhambi, na wengine wanandoa, wanafanya hayo mambo, wanatumia mpira ili wasizae, lakini wengine wanafanya hivyo kuna nili nje ili wasizae. Baada ya pale alinipa mstari wa kitabu cha Mwanzo sura ya 34, ukisoma kuanzia mstari wa 9 utaipata hiyo habari.
Kulikuwa na mtu mmoja aliyefanya hicho kitu, Mungu akakasirika akamuua. Akanifundisha kwa habari ya hilo tendo. Akaniambia ya kwamba mwanaume alifanyika anatakiwa afanyike kwa mwanamke kama ni moja ya rutubisho kwenye mwili wa mwanamke na kwa wakati maalum. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili lilikusudiwa azalishe basi. Lakini kwa sababu hawataki kushika hizi kanuni, na ndiyo maana wengi wamekosa kiasi. Paulo anasema hivi, mpatane kwa muda, lakini muwe na kiasi, shetani asipate nafasi kuwajaribu kupitia hili tendo. Na ndiyo maana wanandoa wengi pia, akanifundisha pia kwa habari ya wanandoa. Wanandoa wengi pia hiki kitu wamejaribu kukitengeneza na kukifanya kuwa kitu cha watu wa magharibi, yani kukitengenezea kuwa starehe, lakini haikupaswa kuwa hivyo toka mwanzo. Na ndio maana Biblia unapoisoma kwa habari ya kitabu cha Mwanzo utasikia Mungu anazungumzia kwamba, Biblia inazungumza ya kwamba Adamu akamjua Hawa akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kumbe kulikuwa na kiasi. Na hiyo pia nikaona kwamba shetani anatumia vitu ambavyo vilitengenezwa na Mungu kuwakosesha wanadamu na kuwafanya wanadamu wamkosee Mungu kwa kila kitu alichokifanya yeye. Mungu mwenyewe alikifanya kwa maana fulani, lakini shetani anajaribu kukitengenezea mazingira ya kuhakikisha wanadamu wanamkosea Mungu na wawe wa kwake. Akaniambia hivi, sikiliza Esther, Jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya mwanadamu, ila mwanadamu mwenyewe anaitafuta jehanamu kwa kutokushika sheria zangu na kukubaliana na tamaa za shetani. Nikaambiwa hivi, baada ya mwanadamu kukosea, baada ya anguko la mwanadamu, shetani alikamata mwili wa mtu akautia tamaa. Paulo anasema hivi, je, hamjui ya kuwa mwili wako unashindana na roho? Mwili unashindana na roho na roho inashindana na mwili. Kwa sababu shetani anautumia mwili kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake, na Mungu anatumia roho zetu kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake hapa duniani. Nikaona roho zinatoka kuzimu, zinasambaa katika anga la hii dunia. Zingine zinatia maarifa kwenye ufahamu wa watu, na watu wanajaribu kutengeneza mazingira ya kujitetea na bila kujua ya kwamba wanajiangamiza wenyewe. Nikaona zinatia tamaa kwa kiasi cha juu sana. Mwili wa mwanadamu una tamaa sana, na hizo tamaa zinatokana na shetani, kwa sababu toka zamani shetani ni baba wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaniambia ya kwamba unatakiwa uambie watu wangu, na hasa waliookoka, hiki kitu hili limekuwa kwao ni kama fumbo. Biblia inasema hivi, msifatishe namna ya dunia hii. Kumbe tunapokuwa tumeokoka sisi tumeumbwa maalum na kwa matendo yetu maalumu ambayo hatufanani na mtu mwingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ya kwamba niwafikishie ujumbe kama huu watu wa Mungu ambao wameokoka. Neno ambalo wanatakiwa walishike sana, kila jambo unalolitenda ni lazima uwe na kiasi. Nakumbuka siku hiyo Bwana Yesu, nilikuwa katika kuomba, nilipokuwa katika utulivu, ilikuwa ni siku ya Bwana. Alinichukua. Jambo la kwanza siku hiyo alinifata, akanionyesha kwa habari yeye ni nani. Yeye ni Bwana, tena yeye ni Mwokozi wetu. Akaniambia ya kwamba Esther, sikiliza, nilipokuja duniani nilikuja kuwaokoa. Lakini hakuja kwa maana ya kutuokoa tu, ya kwamba tuokoke tu, tuokoke roho tu. Tunatakiwa hapa duniani pia tuokoke, kwa maana ya kwamba hata miili yetu iokoke.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, nakumbuka siku ile alipojitokeza, kama kawaida yake alijitambulisha makovu yake yote, na alikuwa anapenda kujitambulisha kwangu ili nijue kama ni yeye. Akaniambia ya kwamba nimekuja kukuchukua, kukuonyesha kwa habari ya dunia hii unayoishi, lakini unapaswa kuishi vipi. Siku hiyo alinichukua akanipeleka mbinguni, akanionyesha ule mji mtakatifu ambao wanadamu baada ya hii safari tunautarajia, ambako ndiko tunatakiwa kuishi milele. Kweli lilikuwa ni eneo zuri, kulikuwa na bustani za asili, kulikuwa na kitu vizuri, ukivitazama unavutiwa na vinakupa furaha kwa namna ya kuvitazama tu. Bwana Yesu akaniambia, nataka nikurudishe huko duniani na nikuelezee Mungu dunia aliitengeneza vipi na alikusudia wanadamu waishi vipi. Siku hiyo nakumbuka alinirudisha kabisa kwenye asili za uumbaji. Niliona bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni ya huku ilikuwa ni duniani, ilikuwa ni huku huku duniani, lakini ilikuwa inafanana na kule mbinguni. Ule mji ulikuwa unafanana na hiyo dunia ambayo niliiona ilikuwa inaitwa bustani ya Edeni kwa kipindi kile. Nikaona kila kitu kilikuwa kinatengenezwa, kilikuwa kinaliwa kwa uasili wake. Na nikaona baada ya mwanadamu alichokuwa anakitumia kama ni matunda alikuwa anayatumia yakiwa yako vile vile yanayotokana na uasili ya kiuumbaji ndani ya mwili ya mwanadamu, kilikuwa kinajenga mwili na kuboresha mwili. Ndio lilikuwa kusudi la Mungu kuvileta vyote huku duniani. Kama ni wanyama waliletwa ni kwa ajili ya kurutubisha miili yetu. Samaki wa angani na vitu samaki wa baharini, ndege wa angani na vitu vingi ambavyo vililetwa hapa duniani. Akaniambia Bwana Yesu ndicho alichokusudia Mungu. Akaniambia ya kwamba lakini tazama Esther. Nakumbuka kitu ambacho nilikiona, sijui kama kipo, sijui kwa sababu mpaka sasa sijui kama hicho kitu kipo. Niliona nafaka, lakini siku ile niliona yalikuwa ni haya mahindi. Mahindi kabisa niliyaona ni mahindi. Lakini nikayaona yamepelekwa kwenye viwanda, yametengenezwa yakatoka, badala ya kutoka ule yani ni unga, lakini siku hiyo niliona ni mafuta yalitoka. Vilitoka vitu ambavyo ni mafuta. Sijui kama yapo mafuta ya mahindi, mimi sijui, lakini siku hiyo niliona. Na baada ya pale yale mafuta yalisambaa, wanadamu tukaanza kuyatumia. Yesu akaniambia hivi, kuna vitu vingine sio vya asili kufanya vile, vilitakiwa viliwe kama vilivyo. Na baada ya pale niliona yale mafuta yameingia kwenye mzunguko, kwenye mwili wa mwanadamu. Ndipo nikaletewa mwanadamu kama alivyo. Siku ile mwanadamu huyu ukimtazama ndani yake, niliona mishipa mikubwa mingi, niliona mishipa midogo midogo sana. Na ukiangalia mpaka hapa kwenye ngozi hii, ukifanya hivi tu kidogo, kuna vimishipa vinavyo ambavyo havionekani. Lakini niliona mwanadamu kwenye hii ngozi, niliona kwenye hii ngozi kuna ngozi ya kwanza, lakini niliona ngozi ya pili na ngozi nyingine ya tatu. Hiyo ngozi ya tatu ndo ilikuwa, niliona ni kwamba ilikuwa na viumbe ambavyo vilikuwa vinakuzwa kwenye macho yangu, na viona ni vidude vingi sana ambavyo vinatembea kwenye hiyo ngozi ya tatu. Na hivyo vidude ndo vilikuwa vinasimama kwenye mwili wa mwanadamu kwa ajili ya kuzuia magonjwa. Hivyo vidude niliona ni vingi sana kwenye mwili wa mwanadamu vinatembea, lakini nilichokiona, yale mafuta yalivyoingia kwenye mwili wa mwanadamu, niliona vile vidude vinadhoofika, vinadhoofika, vinadhoofika. Na baada ya kudhoofika, niliona ilitokea shida moja. Jambo la kwanza niliona hata damu ilibadilika. Haikuwa ile damu ambayo ina uasili Ile damu ya asili sikuiona, ilibadilika ile damu ikawa ni damu nyingine tu, lakini chanzo chake kwa sababu vile vidude vilizofika. Baada ya vile vidude kuzofika, ile damu ilipoteza uasili wake. Niliona kila kitu kwenye mwili wa mwanadamu vimepotea. Baada ya pale niliona ndani ya mwili wa mwanadamu vimezaliwa vidude vingine. Vimezaliwa vidude vingine ambavyo vinasababisha mwanadamu hazimpi nafasi ya kuendelea kuishi. Baada ya pale nikaona kumetokea ndani ya huyo mtu magonjwa. Kitu cha kwanza ambacho nilikiona baada ya pale, niliona nafaka nyingi zinabadilishwa matumizi. Badala ya kufanyika kwenye matumizi yaliyokusudiwa, yamebadilishwa, yamekuwa hivi, yamekuwa hivi. Niliona pia mwili wa mwanadamu baada ya, nikaona mwingine vile vidude vile vidudu vilivyobadilika vile, vilivyozofika vile, nikaona mwingine vimebadilika, vimekuwa na rangi nyeusi. Baada ya kuwa na rangi nyeusi, nikaona yule mtu anazofika, anapoteza nguvu. Yule mtu akawa anazofika. Badala ya kuishi miaka mingi, nikaona miaka yake imehesabiwa. Na yule mtu niliyeletewa mimi alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Niliona ya kwamba yule mtu alikusudiwa aishi miaka mingi na aitende kazi ya Mungu huku duniani na Mungu amletee faida. Akaniambia hivi, sikiliza, hiyo miili mliovishwa wanadamu huku duniani mlikuja kwa kusudi maalum, ni kwa ajili ya kumletea utukufu Mungu huku duniani, ni kwa ajili ya watu wake wengine wengi. Akaniambia ya kwamba sikiliza, watu wengi watahukumiwa kwa kuto kuishi sawa sawa na Mungu alivyotaka uishi hapa duniani. Kwa sababu akaniambia ya kwamba baada ya pale nikauona huu mwili ni kama nyumba iliyojengwa, alafu kwa muda mfupi ikaanza kuchakaa, ikaanza kuchakaa, ikaanza kuchakaa. Nikaona kwamba ule mwili ulivyopoteza ile nguvu yake, nikaona hata ile roho inatamani kutoka kwenye ule mwili. Na baada ya pale ndani ya ule mwili wa mwanadamu niliona kunatokea magonjwa haya. Nikaona kumetokea ugonjwa wa pressure, unaitwa ni ugonjwa wa pressure, lakini ule ugonjwa unatokana na nguvu kupoteza uasili wake, mfumo fulani umetoweka kwenye mwili wa mtu. Nikaona imetokea ugonjwa unaitwa sukari. Ni kitu ambacho kiliumbwa maalum ndani ya mwanadamu kucontrol mwili au kuzuia sumu fulani. Kile kiungo kimepoteza uasili wake, kukatokea kitu kinachoitwa ugonjwa huo wa sukari. Baada ya pale niliona yule mtu nikaona umetokea na ugonjwa wa kansa. Kansa nilionaje? Niliona hivi, baada ya ule mwili vile viumbe kupoteza uasili wake ambavyo vilikuwa vinavyopambana kuzuia mwili wa mwanadamu usiathirike, nikaona hivi kumetokea wadudu. Hao wadudu nilipowaona walikuwa wanatafuta namna ya kukusanyika sehemu moja, na walipokusanyika sehemu moja walisababisha kuharibu mzunguko wa damu. Na walipoharibu mzunguko wa damu, nikaona damu ile ile imebadilika, imeenda sehemu moja. Nikaona yule mtu ametokewa na uvimbe wa ajabu, lakini ndani ya nani ni vidudu ambavyo vilibadilika vikajikusanya sehemu moja, ukatokea ugonjwa wa kansa. Na huu ninaozungumzia ni ukansa wa uvimbe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale Yesu akanionyesha sasa dunia inavyochakaa. Na hii dunia imechakaa kutokana na maarifa ya shetani, sio maarifa ya Mungu aliyowapa wanadamu. Nikaona wanadamu wanaongozwa na shetani kwa maana ya kuhakikisha Mungu duniani asitukuzwe na Mungu duniani asijipatie faida. Akaniambia ya kwamba watu wengi watahukumiwa pia kwa sababu hawakujua matumizi, Hawakujua kuitunza miili yao ili waishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale nikaona kwamba hii dunia inayumba hivi. Niliona hii dunia inayumba, inatafuta kuanguka. Yaani inapigwa kama dhoruba, yaani kama vile boti likiwa kwenye bahari, mawimbi yakiwa ni makubwa, boti linayumba. Ndivyo nilivyoona dunia inavyoyumba. Dunia inayumba hivi. Dunia inayumba hivi. Kwa hiyo tuko kwenye dunia inayoyumba, inayochekecha hivi. Kuna maarifa mengi shetani ameyaweka ya kuhakikisha anatuua. Kuna watu tunakufa kabla ya wakati. Ukifa kabla ya wakati na umekufa kwa sababu uliruhusu shetani akautumia mwili wako kukuondoa kabla ya wakati. Yesu akaniambia hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kabisa Bwana Yesu anatamani watu wote tugeukie toba. Na sio toba tu kwa sababu ya kutubu, isipokuwa kutubu na kuacha. Ujumbe huu wa leo sana kabisa unazungumzia kuwa na kiasi. Unazungumzia kuwa na kiasi katika kila eneo. Kumbe kutokuwa na kiasi nayo ni dhambi, kwa sababu kila kitu kinatakiwa kitendeke kwa kiasi. Bwana Yesu anachotamani, aliniambia ya kwamba hafurahii kifo cha mtu mwenye dhambi, lakini hafurahii watumishi wake kuangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Tunatakiwa tuwe na maarifa ya kujua namna gani tutembee na namna gani tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu unawashauri watu wa Mungu na hasa watu waliookoka, wanaosema nimeokoka, wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana wao. Ngoja nizungumze kitu kimoja. Unapomfanya mtu kuwa Bwana wako, maana yake uko chini yake. Unatakiwa utii yote anayotaka. Na ndivyo hivyo Bwana Yesu anatamani tuyatii yote anayotaka tuyaishi. Lakini kwa ushauri wangu mimi, watumishi wa Mungu, tunahitaji kubadilika. Hii dunia inapita tu. Dunia niliiona inayumbayumba kama boti linalopigwa na mawimbi makali. Ndivyo ilivyo hii dunia. Kwa hiyo tunapoishi hapa duniani tusifikiri tumefika, tujue ya kwamba sisi ni wapitaji. Baada ya kupita kuna njia mbili, kuna kwenda jehanamu na kwenda mbinguni. Sasa unachagua kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wangu, leo ningependa kuwaongoza sala ya toba. Ikiwa haya maneno umeyasikia na yamekugusa, umekusudia kubadilika, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Kwa kuwa neno lako linasema unatusamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe, wala hutauhesabu kabisa uovu wetu. Utauweka mbali nasi kama ilivyo magharibi na mashariki, haviwezi kukutana. Ndivyo hivyo Bwana, hatuwezi kukutana na uovu wetu. Asante kwa upendo wako. Na mimi leo nimekuwa mwana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini mtumishi wa Mungu, kama umefuatisha sala hii, umeokoka. Kuanzia sasa unatakiwa kuamini na uache uwe na mabadiliko katika maisha yako, na Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako yote. Ubarikiwe sana. Naitwa Esta Emmanuel Masanja. Mawasiliano yangu napatikana Dodoma mjini. Mawasiliano yangu 076 30 99 367. Nitarudia 0763 09 93 67. Mungu awabariki.